Shikamoo mama.
Warda.
Mama, umemtambua Warda?
Warda wangu huyu mwanangu. Huyu mwanangu mimi. Kila nilipokuwa naletewa sio huyu, ni Warda kweli. Warda ana alama. Hili ndio kovu ambalo aliumia wakati anaenda shuleni. Warda mama, pole pole kwa changamoto za maisha mwanangu. Sio lengo langu kukutosa mwanangu, lengo ni elimu. Pole, naomba unisamehe mwanangu. Nilikuwa nataka upate elimu yako na wewe, sijataka kukutosa mwanangu. Naomba unisamehe kwa yote uliopitia mama. Nisamehe. Nisamehe mama. Sijakutosa mimi mwanangu, nakupenda. Ona nilivyoisha kukutafuta umeka yote siri mimi. Silali mama mwanangu. Na maradhi hapo unavyoniona. Kwa ajili yako wewe mwanangu. Nakuomba, hebu tuliza imani yako mimi mwanangu nakupenda. Sijakutelekeza kwa mwalimu Wema aliniomba mimi mwanangu. Unakumbuka alivyoniomba mwanangu? Mimi alikukuta katika maisha magumu. Mwanangu nakuomba tafadhali rudisha moyo wako, bado nakupenda. Usifanye tena hili ulilolifanya, utakuja kupoteza maisha ya kwangu mimi na yako. Nakuomba sana mwanangu. Nakuomba mwanangu, sijakutelekeza mimi, nakupenda. Nina miezi 6 niko Dar es Salaam nakutafuta. Wapi huko sikupati. Mwanangu, nakuomba sana, nakuomba nisamee. Nisamee kwa hayo yote uliopitia, mimi ndio sababisho. Nakuomba sana mwanangu, nisamee mimi, nisamee mwanangu.
Ndugu wanahabari, yahusu kupatikana kwa mtoto Warda Mohamed Machamla. Mtakumbuka kuwa tarehe 27 mwezi wa 8 2023 na tarehe 25 mwezi wa 9 2023 Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani lilitoa taarifa za kupotea kwa mtoto Warda Mohamed Machamla, miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Nyumbu mkoa wa Pwani, aliyekuwa akiishi na mlezi wake ambaye pia ni mwalimu wake. Taarifa hii ya kutoweka mtoto huyo na kwenda kusikojulikana ilisababisha taharuki kubwa kwa jamii na wananchi kwa ujumla. Global TV walikuwa mstari wa mbele kutangaza na kufuatilia tukio hilo, hivyo tunawapongeza sana kwa jambo hili. Tarehe 29 mwezi wa 10 2023, mtoto huyo kupitia taarifa za raia mwema, jina linahifadhiwa, alipatikana akiwa anaishi kwa mama mmoja huko Chamazi jijini Dar es Salaam. Kwa kile kilichosemekana, mama huyo alimuokota binti huyo akiwa hana uelekeo. Jeshi la polisi kwa mara nyingine tena linawapongeza Global TV kwa jitihada za kumtangaza binti huyo kupitia kipindi chao cha Mapito kinachoongozwa na Zalia Mtabi ya Njaa mpaka pale alipopatikana. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linachukua nafasi hii kutoa pole kwa wote walioguswa na taharuki ya kutoweka mtoto huyo na kuendelea kuwasihi kuendelea kuwa na mahusiano mema na Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani katika kutoa taarifa za kuzuia uhalifu na kuwabaini wahalifu. Aidha, tunarudia wito wetu wa kuwataka wazazi ama walezi kuwafuatilia watoto wao kwa karibu, hata kama wanaishi na ndugu zao wa damu ama hata kama wanaishi kwa taasisi za kijamii wanazoziamini. Itakumbukwa kuwa mtoto Warda Mohamed kabla ya kutoweka tarehe 21 mwezi wa 4 2023 aliishi na mlezi ama mwalimu kwa takribani miaka 6, na bila shaka wazazi waliamini kuwa mtoto yupo katika mikono salama hadi siku alipotoweka. Mtoto huyu Warda bado ana umri mdogo, ni rahisi kurubuniwa, na hivyo tumpe uhakika wa maisha yake kwamba Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na idara ya ustawi wa jamii atakuwa mikono salama kwa lengo la kumwezesha aendelee na masomo yake pale alipoishia.
Sawa. Huyu ndiye Warda Mohamed Abdallah Machamla ambaye ana umri wa miaka 16. Alikuwa akiishi kwa Mwalimu Wema takriban miaka 6 toka darasa la 4 mpaka form 2, na alipotea nyumbani kwa Mwalimu Wema tarehe 19 na tumempata tarehe 28 mwezi wa 10. Warda, umemwona mama? Umemtambua?
Ndio.
Yuko wapi mama? Mbona hujamsalimia?
Huyo hapo. Shikamoo mama.
Warda, Warda wangu huyu mwanangu, huyu mwanangu mimi ila nilivyokuwa naletewa sio huyu, ni Warda kweli.
Mama, umemtambua Warda?
Warda ana alama. Hili ndio kovu ambalo aliumia wakati anaenda shuleni. Warda mama, pole pole kwa changamoto za maisha mwanangu. Sio lengo langu kukutosa mwanangu, lengo ni elimu. Pole, naomba unisamehe mwanangu, nilikuwa nataka upate elimu yako na wewe, sijataka kukutosa mwanangu. Naomba unisamehe kwa yote uliopitia mama, nisamehe, nisamehe mama, sijakutosa mimi mwanangu, nakupenda. Ona nilivyoisha kukutafuta miaka yote, sili mimi silali mama mwanangu, na maradhi hapo unavyoniona kwa ajili yako wewe mwanangu. Nakuomba hebu tuliza imani yako, mimi mwanangu nakupenda, sijakutelekeza kwa Mwalimu Wema aliniomba mimi mwanangu. Unakumbuka alivyoniomba mwanangu? Mimi alikukuta katika maisha magumu mwanangu, nakuomba tafadhali rudisha moyo wako, bado nakupenda. Usifanye tena hili ulilolifanya, utakuja kupoteza maisha ya kwangu mimi na yako. Nakuomba sana mwanangu, nakuomba mwanangu, sijakutelekeza mimi, nakupenda. Nina miezi 6 niko Dar es Salaam nakutafuta, wapi huko sikupati mwanangu. Nakuomba sana, nakuomba nisamee, nisamee kwa hayo yote uliopitia, mimi ndio sababisho. Nakuomba sana mwanangu, nisamee mimi, nisamee mwanangu.
Sawa. Kama nilivyosema mwanzo kwamba leo kwa mara ya kwanza mama Warda atakutana na mtoto wake, na Warda mwenyewe ni huyu hapa, hatozungumza sana. Yuko under 18. Warda ana miaka 16. Kwa hiyo si vyema na mnafahamu hawezi kuzungumza vitu vingi. Labda nitamuuliza tu swali moja ambalo anaweza kujibu, na hilo swali limekuwa likiulizwa na Watanzania wengi baada ya jana kuposti breaking news kwamba tumempata Warda. Atuambie Warda,
Abe.
unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kilikupelekea ukaondoka nyumbani siku ile ya tarehe 19?
Mama na dada walinipiga. Walinipiga sana. Nilikuwa nimerudi shule. Sikula hata chakula.
Pole.
Ongea kidogo mwanangu, watu wakusikia.
Pole. Umemwona Sophie? Umemwona Sophie? Unamtambua Sophie? Mbona hujamsalimia? Unamtambua?
Ndio.
Usilie. Sawa. Hivi ndivyo mchakato mzima ambavyo tulifanya Global TV kupitia Mapito Africa Foundation kwenye kumtafuta Warda. Kama nilivyowaambia, tulifanya mchakato ngazi kwa ngazi. Taarifa zilivyotufikia sisi hapa ofisini, tulitoka tukaenda kwenye kituo kidogo kufuatilia kesi, lakini tulitoka tukaenda kufanya interview na jirani ambaye alikuwa akiishi na Mwalimu Wema. Tukatoka tukaenda kuonana na RPC Pius Rutumo. Tukatoka tena tukaenda kuonana na mkuu wa wilaya wa Kibaha. Tumetoka na hivi juzi tu nimetoka kuonana na katibu wa waziri mkuu ili aweze kuingilia kati swala la Warda. Kwa Kwa sababu ni muda mrefu tulikuwa tukilipigia kelele na alikuwa halionyeshi dalili ya Warda kupatikana. Kikubwa ni kumshukuru Mungu tumempata Warda kwa sababu tumemtafuta kwa muda mrefu, na pia kuwashukuru wadau, kulishukuru jeshi la polisi ikisimamiwa na RPC Rutumo, amekuwa na sisi bega kwa bega kwenye kutusaidia mchakato mzima. Tumshukuru Nikki wa Pili kwa wilaya. Tunafahamu mapishano yalikuwa mengi kwenye kumtafuta Warda, na katika dunia binadamu kukosea ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tulipishana, lakini ni katika kutendaji tu wa kazi. Tunaomba tusameane, na wale wote ambao walihusika kutusaidia kwenye kumtafuta Warda tunawashukuru sana. Vyombo vya habari mlikuja mkatusapoti, tunawashukuru sana wadau wote. Arikas tunamshukuru sana kutoka Mozambiki, tunamshukuru Lifestyle, tunamshukuru Jessica Kitambaa Cheupe, tunamshukuru KC Global Links, namshukuru Zakayo mkurugenzi wa Young CEO. Nashukuru marafiki zangu wote ambao walinisapoti kwenye mchakato mzima. Nashukuru timu yangu yote ya Mapito Africa Foundation. Yupo Godmuya, yupo Adija, yupo Mwana, yuko Jimmy. Siwezi kuwamaliza kuwataja moja moja mmoja, lakini kikubwa kama ilivyo inasema Mapito Africa Foundation, tumempata Warda. Nini kitafanyika baada ya hapa? Hatutomwacha Warda hivi hivi. Tutahakikisha anasoma, tutamtengenezea msingi wake wa maisha vizuri na elimu, na tutaendelea kumpambania ili aweze kufikisha katika ndoto zake.
Wote wadau wa Tanzania mlivyokuwa mmehamaki kufuatilia na sakata hili, na washukuru ndugu zangu, mlikuwa mnakubali kwa kila hali na mali, uko wapi, unafanyaje, twende huku. Kwa kweli nashukuru jeshi la polisi kwa msimamo ambao wamepanga. Namshukuru RPC, nilikuwa nampigia simu, simu yangu hajainyanyasa, alikuwa anaipokea na tulikuwa tunaongea vizuri. Kwa hakika leo nina furaha, nina furaha sana. Nawashukuru vyombo vya habari ambao mmeacha shughuli zenu kuja kufuatilia sakata hili. Nawashukuru, Mungu awabariki.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeamini kweli katika hapa duniani hakuna ambaye anaweza kushindana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tumehangaika huku na kule, hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu kwa wakati aliokuwa ameupanga yeye, ameutaka yeye, leo hii ametuletea Warda wetu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kingine nawashukuru sana, namshukuru sana dadangu Zari, namshukuru sana, amekuwa na sisi familia kwa hali yoyote, kimchango wa mawazo, pesa. Mimi naamini bila kufika hapa, kwa sababu ingekuwa tumeshakata tamaa kutokana na hali yenyewe ya maisha ilivyokuwa, kwa sababu ukiangalia jambo la Warda limetumia, haikuwa rahisi kama mnavyojua, imetumia gharama nyingi, pesa nyingi. Kwa hiyo namshukuru sana na naishukuru Global, nawashukuru Watanzania wote kwa ujumla walionishika mkono mpaka tulipofikia hapa leo hii, na nawashukuru wote marafiki zangu waliokuwa pamoja na mimi kunitia moyo, kutoa mchango wa mawazo, kutoa mchango wa pesa. Nawashukuru ndugu zangu, nawashukuru ndugu wa mume wangu, hawakuniacha.
Kwanza namshukuru Mungu kunifikisha mahali hapa. Mimi nilimpata ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nilikuwa katika biashara zangu, mume wangu naye alikuwa katika biashara zake. Mwanangu wa kike alikuwepo atoka kazini kwake. Katika kutoka kazini kwake mwanangu alipitia kuna sehemu panaitwa Chamazi Magengeni. Akamkuta Warda kibarazani. Akamuita, dada, dada, samani. Vipi, safi, shikamoo dada. Marahaba, mbona umekaa hapa? Ilikuwa ni usiku, ni majira ya saa 3 usiku.
Hapa dada, mimi natafuta kazi, natafuta kazi. Kazi ya kutafuta usiku, kazi utapata wapi? Na kwa nini kwanza umekaa hapa huku wana tabia ya kufanyaje? Ya kubaka watu. Kwa hiyo kama unatafuta kazi, twende nyumbani ukalale ili kesho uamke asubuhi ukatafute kazi kukiwa kweupe. Wakachukuzana na binti yangu wakawa wamerudi nyumbani. Mimi nimerudi kwenye majira ya saa 4 inaenda kwenye mida saa 5 hivi. Kafika nikagonga, Mungu akanifungulia nikiwa na mume wangu. Kaambia mama, kuna mgeni. Mgeni gani? Mimi simjui wala wewe haumjui wala baba hamjui. Kamuuliza sasa wewe kwa nini unapokea mgeni humjui? Baba mama, subiri atoke nje uje kumuona. Kama basi mlete. Kwa hiyo akamleta. Kumleta ndo huyo Warda. Akamenisalimia, shikamoo mama, marahaba, shikamoo baba. Marahaba. Nikamwambia mwanangu unatokea wapi? Sasa mimi mama natokea Kibaha. Kibaha eh. Basi sawa, mimi sio kwamba nakukataa kwamba kukaa hapa, lakini subiri kwanza saa hizi usiku niende kwa mjumbe. Kaambia mume tukilala naye ni binadamu. Twende tukaripoti wapi? Kwa mjumbe. Tukambeba, nikamwambia twende. Tukawa tumeondoka wote watatu. Nikafika pale nikamgongea mjumbe. Mjumbe akawa amenifungulia mlango, akaniuliza kuna shida gani? Nikamwambia mjumbe, kuna mtoto nimemuokota. Umemuokota yeye yuko wapi? Nikamwambia huyu hapa huyu, lakini atajielezea mwenyewe. Basi mjumbe akawa amemuuliza maswali yake pale. Mjumbe, sasa saizi ni usiku, vituo vitakuwa vimefungwa. Kwa hiyo nakuomba ukalale naye, tutajua kesho tutafanya nini. Ibali ushakuja kuniambia haina shida. Nikamwambia haya. Basi kweli asubuhi tumeamka, mjumbe akawa amekuja, akamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Twende kituo cha polisi. Nikamwambia mimi kazi zangu ni leo, nikisema ni wewe nenda mpaka kituo cha polisi, watakaposema ndio utakuja kuniambia, haina shida. Kwa hiyo mjumbe alimchukua Warda akampeleka mpaka kituo cha polisi ambacho ni cha Chamazi Magengeni pale. Fika kule wakawa wameongea. Katika kuongea ndio ikabidi Warda akakabidhiwa, yani mjumbe. Kwa siku ya Ijumaa juzi, kuna jirani yangu pale alikuwa kazini kwake, akawa nitafuta kwenye simu sipatikani mchana. Baadaye usiku kwenye mida saa 5 akanipigia simu. Akaniuliza, wewe kwani uko wapi leo, mbona hupatikani? Nikamwambia asinajua mimi sina simu. Basi toka nje. Nikamwambia kuna shida gani? Wewe toka tu nje. Tuko tumekaa mimi wana babake. Basi bwana mama, mimi naenda kulala. Nikamwambia wewe nenda kalale. Kwa hiyo nikaa nimetoka nje. Akaniuliza kwani wewe huyu msichana umempata wapi? Nikamhadisia. Basi subiri nikuonyeshe. Ndo akafungua hiyo simu, huyu unamjua? Yule alikuwa analia akisema kwa sikumjua, lakini picha nikasema huyu si wa huyu, katika picha ya nikamjua, akasema huyu ni wa huyu na basi hii ndio hivyo. Mimi mwenyewe leo nimeingia kwenye mtandao nimeona vitu kama hivi. Basi ilikuwa siku ya Ijumaa ambapo nitakiwa Jumamosi niende kwenye biashara zangu. Sasa basi nitakuwa siendi Jumamosi, kwanza nifuatilie mambo ya huyu mtoto. Usiku wa huo nikamchukua nikaondoka mimi na yule dada alikuwa ameniletea hiyo taarifa mpaka kwa mjumbe, tukamwongea mjumbe, mjumbe amefungua, nikabidi tena nikamuelezea mjumbe, mjumbe amechukua zile namba za Dazani. Tukawa tumepiga simu ikawa haipatikani. Ndo asubuhi mjumbe ndo sasa basi nitawapigia asubuhi saa 11 kule mjumbe akawa amepiga, ndo akawa amepatikana. Ndio ilivyokuwa.
Asante. Kwa majina naitwa John Ernest Nhambi, mkazi wa Mbagala Chamazi Federation. Naam, ilikuwa siku ya kwa mwezi wa 4 usiku majira ya saa 6 ndipo mama alitoka hapa aliniletea mtoto kuambatana na mume wake kwamba wamempata mtoto akiwa mazingira magumu. Basi mimi nikampokea mtoto, lakini nikamuuliza jina lake, pia nikamhoji umetokea wapi na mkazi wa wapi. Akanieleza kwamba mimi kwa mkazi wa Mtwara, sasa hivi nilikuwa naishi Kibaha. Kwa nimetoka Kibaha na usiku huu, akaniambia nimetoka sababu nimefukuzwa. Nikamwambia okay, kwa sababu mtoto mdogo alafu ni usiku. Basi nikamwomba mama alikuwa amekaa hapa kwamba anaenda basi ukae naye ili mimi kesho asubuhi nifanye utaratibu wote polisi kutoa taarifa za namna hii.
Kweli akaenda kulala naye asubuhi. Ilipokucha mimi nikamfuata yule binti, kama mama twende, akasema mimi kwa sababu nilikuwa naandaa mzigo nakwenda kwenye biashara, naomba unisamehe. Nikamwambia okay, kwa sababu majukumu. Nikaona ni vema basi nikaondoka mimi na binti huyu Warda, tukaelekea katika kituo cha polisi Chamazi, nikatoa taarifa za namna hii kwamba tumempata mtoto niletewa usiku wa saa 6, kwa hiyo namleta hapa kituoni ili nimtambulishe, lakini pia nijulishe kwamba amepotea. Kwa hiyo kama serikali ya polisi mtajua la kufanya. Kaamua kumwacha pale, akasema usiondoke wewe kwa sababu umeokotwa, umekabidhiwa na huyu mtu. Tukuombe, je, unaweza kukaa naye? Kama la, kama haiwezekani kukaa naye, haina tatizo, nitakaa naye sababu ni mtoto mdogo, hana pa kwenda. Endapo ndugu zake watapatikana kwa kupitia mawasiliano yoyote, basi mimi niko radhi kumleta eneo la tukio, lakini pia nimkabidhi nanyi mkabidhi kwa wazazi wake. Basi nikaondoka naye mtoto mpaka nyumbani, nikampa yule mama kwa kukaa naye, ile ilikuwa chini ya uongozi, uangalizi wangu mimi na wewe mpaka tutakapopata taarifa ya wazazi wake au ndugu yote anamhitaji au matangazo yoyote, basi tuwajibika kupata maelekezo na kutoa ruhusa namna hiyo. Tumekaa muda miezi mingi. Majuzi usiku wa saa 5 tena wamerudia kugonga mlango kwangu kwamba mwenyeji wangu wa pembeni alikuwa na simu ya tachi, alipoingia mtandaoni kusikia hayo matangazo kwamba Warda anatafutwa, tao miezi 8 hajapatikana. Mimi binafsi niliingia kitu kama kushtuka kwamba mimi niko naye muda mwingi, kwa kuwa nilikuwa sina simu ya touch, inawezekana ni kweli. Basi nikaona ni vyema kwamba kama ni huyu, kanionyesha picha ndio hii hapa, nikamwambia basi vizuri. Mimi nilichofanya kwanza usiku leo nikampigia kamanda wangu wa polisi, kamanda wa usalama na sungusungu ambaye alikuwepo siku ya tukio, wakati tunampeleka mtoto siku ya kwanza. Yupo polisi mtu wa kuo na huyo kamanda. Akampigia bwana yule mtoto anasikia kapatikana, anatafutwa ndugu zake amepatikana, akasema sawa, tutakuja asubuhi. Yule akaja asubuhi akamuona. Basi kwa kuwa alivyo na mimi nikafanya kwamba kumtafuta huyu mwandishi wa habari wa gazeti wa TV, nikamfahamisha, akasema atakuja asubuhi, na kweli jana wakaja wakamuona, akatuomba tuje hapa kwamba wazazi wake atakuwepo ili wamkabidhi. Kwanza niwashukuru wadau wote, Watanzania wote kwa ujumla, jeshi la ulinzi, wa polisi, waandishi wa habari wote na Watanzania kwa ujumla. Mimi nashukuru sana kwanza kwa kufika muda huu. Kweli kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nasema asante sana kwa wazazi wake kupatikana, ili nami niweze kuokoka kwamba kuwa tayari na mtoto atakabidhiwa, niko chini ya hapa kwenye uongozi huu, ili mtoto akabidhiwe na wazazi wake, nami nijue niwe huru, sababu najua iko siku ningepata matatizo makubwa kwa kupitia mtoto huyu. Nasema namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana sana. Asanteni sana, sina mengi.
Kwanza napenda kuomba samahani kwa wazazi wangu,
Nakusamehe mama.
na napenda pia kuwashukuru wazazi wangu ambao kipindi chote ambacho sikuwepo nyumbani nilikuwa ninaishi nao, walinilea kama mtoto wao. Sikuwahi kujihisi kunyanyaswa.
Sawa, mjumbe ameshasema namna alivyopelekewa taarifa za Warda na mama namna alivyokuwa akiishi na Warda, na Warda tumemsikia akizungumza, na tayari mjumbe amesema kwamba Warda tumempata siku ya jana, alfajiri ya jana, kunaitwa Chamazi Federation. Huko Chamazi Maswali yalikuwa mengi, wanasema mbona Chamazi ni Dar es Salaam, imewezekanaje miezi yote hiyo Warda wameshindwa kumuonyesha? Hiyo sehemu ni kama kijijini fulani hivi. Kwa hiyo nyumba alikuwa anaishi huyu mama ambaye ndo msamaria mwema aliyemuokota Warda pamoja na binti yake, hawana umeme, lakini kuna binti ambaye ndo aliona taarifa za mwisho za juzi ambazo tulizifanya siku ya Alhamis, akaenda katika familia hii na kuambia kwamba mnakaa na mtoto ambaye anatafutwa. Tumemtafuta Warda kwa muda mrefu na Watanzania wengi ambao wanaishi nchini na nje ya nchi walikuwa wakilia na wakiendelea kufuatilia sakata zima la kumtafuta Warda. Kuna kipindi mimi juzi ilikuwa tayari nimeshakata tamaa, nikasema nataka niache kuendelea na kumtafuta Warda, lakini ndio siku ambayo nikapata taarifa za Warda kupatikana usiku ule ule. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza katika maisha, hutakiwi kukata tamaa. Unapokuwa unajaribu kufanya jambo, utakiwa uendelee kulisimamia hata kama kuna watu watatokea kukukatisha tamaa, kwa sababu katika maisha huwezi ukawa bora kwa kila mtu. Sio kila mtu atakupenda. Wapo ambao watakufurahia tu usoni, lakini mioyoni mwao wakawa na vitu vyao wanafikiria. Kwa hiyo niwashukuru wamiliki wa social media TZ Shedroom, walikuwa anaipambana sana kufuatilia sakata la Warda na kuendelea kuposti kwenye akaunti yake, na wote ambao walikuwa wakinisaidia kufuata kaa Dar es Salaam, kijijini, popote sisi tunafika. Kwa hiyo tunaomba wadau mzidi kuongezeka kwa ajili ya kutusapoti Mapito, kusapoti Global Radio, kusapoti Global TV na kusapoti project zote ambazo tutakuwa tunazifanya hapa. Leo kama nilivyosema mwanzo, nitamkabidhisha rasmi Warda, kukabidhisha rasmi kwa mama, lakini huyo mama yako wa hiari utakuwa unaendelea kwenda kumtembelea, sawa? Kwa hiyo leo rasmi unarudi kwa mama, utakuwa kwa Sofi na mimi nitakusimamia masomo, utasoma, na wapo wasamaria wema wengi ambao wako tayari kukusomesha. Hilo ondoa shaka, sawa? Basi mkumbatie mama.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nakushukuru mzazi. Bila wewe mimi nisingempata huyu mtoto na nimekuhangaisha sana. Nakushukuru sana Warda. Wewe sio wa kutangaza, ulitakiwa uwe jeshini, uwe askari kwa kweli. Kazi uliyofanya ni ya askari sana mpaka umempata Warda. Umepambania sana kumtafuta huyu mtoto. Nawashukuru sana Global TV. Nawashukuru sana, namshukuru sana Bosi Jembe ambaye alisema kwamba ili sakata lisisimamishwe, atafutwe Warda mpaka aonekane. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana sana. Asante dada yangu, nakushukuru sana. Nashukuru, Mungu akubariki. Nawashukuru wote ambao mmekuja kumtafuta huyu mtoto. Nashukuru, tumeshakuwa ndugu sasa, tutembeleana. Nashukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.